Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kuvutia wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya Mbeya City, ambapo mchezo huo ulikuwa ni mchezo wa kwanza kwa kocha Robertinho Oliveira. Ifahamike Simba haikuwachukua muda mrefu, dakika ya 10 Saido Ntibazonkiza aliweza kuscore goli safi akipokea pasi safi kutoka kwa mwamba Lusaka Clatous Chama, lakini haikuchukua muda, dakika 12 Richard Ngodi ya mchezaji wa Mbeya City akaweza kuequalize ama kusawazishia klabu ya soka ya Mbeya City, na ndipo kocha anaofahamika kwa jina Robertinho Oliveira alipoamua kumpumzisha Chama na nafasi yake akaingia Pape Sakho. Kabla ya kuendelea mbali, je, kitendo cha Robertinho Oliveira kumtoa Chama dakika ya 34 kama mwanamsimbazi, kitendo hiko umekipokea vipi? Fahamike Simba wakaendelea kuliandama lango la klabu ya soka ya Mbeya City na mpaka half time matokeo yalikuwa ni sare ya goli 1-1, lakini katika kipindi cha pili dakika 47 Mohamed Hussein Tshabalala akaweza kuchezewa rafu ndani ya box na ndipo refari wakati alipoamuru kuwa mkwaju na mkwaju huo ukapigwa na Saido Ntibazonkiza dakika ya 47 na kuipatia Simba bao la pili. Lakini dakika 65 Samson Madeleke mchezaji wa Mbeya City aliweza kupewa red card, huku Pape Sakho dakika 55 akipokea pasi kutoka kwa Saido Ntibazonkiza akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la tatu. Na kwa upande mwingine Simba wakaendelea kulisakama lango la kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City, lakini Mbeya City licha ya kuwa pungufu, dakika ya 79 Aishi Manula aliweza kujifunga goli la pili kwa Mbeya.